Okay, once again kokote pale ulipo, karibu ndani ya Bongo TV kubwa zaidi siku hii ya leo. Usiache kusubscribe katika chaneli kubwa hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na kiburudani. Na stori kubwa siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na msanii Kajala, ameonekana kama kumjibu aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, yani hapa nazungumzia ex wake Harmonize na haya yote yanajili mara baada ya msanii Harmonize kutoa nyimbo yake ya Single Again, lakini ndani ya video ile pale ya Single Again mule ndani Vixen aliyotumika amekuwa na mfanano na Kajala Masanja, namna shepu yake ilivyo, alivyotia bleach, amekuwa yani watu wengi wamekuwa wanamfananisha na Kajala Masanja. Sasa Kajala Masanja yeye kupitia Insta story yake ameweza kuposti maneno kama afatavyo, ambavyo walimwengu pamoja na wapenda burudani wameonyesha kama amemjibu Harmonize. Hapa Kajala Masanja ameandika kupitia Insta story yake kama ifuatavyo: hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sasa ndo nini? Akaweka kiimoji cha kucheka huko analia, huko akakika kile kinyani kile cha kuziba sura, kwa kumaanisha Harmonize yeye wameachana katika mahusiano yao, lakini bado anaonekana bado anamfuatilia official Kajala kutokana na ule mdada aliyomtumia. Kwa hiyo Harmonize anajitekenya mwenyewe na afu anacheka. Watu wengi wameitafsiri hiyo Insta story kinamna fulani kama hivi, Kajala bado haja move on kutoka katika mapenzi yake, kwani Harmonize ila amefanya kama biashara na anaruhusiwa kumtumia mtu yoyote yule katika video yake, kwa sababu yeye ndo mmiliki harari wa video yake na anapaswa. Je, vile alivyomtumia yule dada ni kama mfanano wake, ndio Kajala alikuwa naye kama katika mahusiano, kwa hiyo ameendana kidogo na reality ya story ya nyimbo. Nyimbo inasema Single Again, na dada yule ameonekana vile kama Kajala. Harmonize anaonekana kumsifia sana yule dada kupitia peji yake ya Instagram, amemposti. Ukienda sasa hivi kwenye peji ya Instagram ya Harmonize utaweza kumkuta yule dada pia ameweza kumposti akimuonyesha bashasha bashasha. Kajala ndio hivyo, amemwambia Harmonize anajitekenya mwenyewe huku anacheka. Basi wote pale ulipo usiache kusubscribe katika channel hii, na wakati wote ulikuwa nami Mwanaisha Lukani, wengi napenda kuniita Mwana High Quality. Pia usiache kufollow kurasa wangu wa Instagram, najulikana kama msemaji wa Zuchu kule. Yes, nao ni sehemu pekee katika ukurasa wangu wa Facebook, nifuate kule pia kwa comment na madau maneno mbali tofauti tofauti kwa ajili ya biashara zaidi. Basi usiache kutufollow katika kurasa zetu za Bongo TV, na hapa hapa unaweza ukanitafuta katika email yangu hapo katika linki kwenye comment katika masuala mazima ya kibiashara, basi tunaweza.